Ya kwamba sisi tunasikia hiyo vijana vile wanasema na tunawaelewa na tunakubaliana na hawa, hiyo wanasema ni kweli, na ni aibu sana nchi kama hii yetu ya Kenya kuwa ati tutakuja kuamshwa na watoto ndio wanakuja kutuambia mko uchi nyinyi yote, hatukujua. Kwa hivyo nikasema ile kitu wanauliza ni uwajibikaji, na uwajibikaji ni kwa sababu ya ufisadi, na ufisadi tumeiona Kenya, ufisadi tumeiona, tumeisikia. Mstaafu Rais Uhuru alisema tunaibiwa bilioni 2 kila siku Kenya, hizo ni bilioni 700 na kitu. Kwa hivyo asilimia 30 ya ile pesa tunaokota inaenda mifuko ya watu, na hiyo ndio inafanya vijana wakose kazi. Kama hiyo pesa ingekuwako, hiyo vijana wangepata kazi. Kwa hivyo sisi tukiwa wazee tukaona tutokee tuongee. Sisi hatuna nguvu ya kukimbia kwa barabara, lakini tukasema tuje tuseme hiyo vijana tunasimama na hawa, kwa sababu hiyo wanasema ni maneno ya kweli. Na kwa hivyo hiyo maneno tunaona watu wanaingia kazi mwaka moja amenunua nyumba ya milioni 200, mwingine amenunua hizi ndege wanaruka nazo, mtu anaenda kupeana milioni 20 kwa harambee. Sasa ukipeana milioni 20 umebaki na ngapi? Hiyo ndio swali. Kwa hivyo sisi tumesema tukiwa wazee, iko vitu tunataka kuona. Tunataka kwa sababu tuliambiwa wakati serikali iliingia ilikuta hakuna peni kwa Central Bank, ilikuwa tupu. Sasa na hiyo ndio inatumiwa ati mtoe kodi kwa sababu tuko na deni kubwa. Tunataka kujua hiyo deni ilitoka wapi. Miaka 15, turudi miaka 15 tufanye hiyo mnaitanga forensic audit, tuambiwe hii deni ilitoka wapi na ilifanya nini, ilifanya kazi gani, na imelipwa kiasi gani, na imebakia kiasi gani, na tutamaliza lini, ndio tuweze kujipanga. Ya pili tumesema hapa iko watu wanatajirika usiku. Asubuhi mtu anaenda na baiskeli, kesho asubuhi ako na Mercedes. Tunataka hawa maagency wa serikali wafanye lifestyle audit, watu waitwe, waulizwe hii ndege umenunua na pesa ngapi, hii umetoa wapi? Kwa sababu hii mambo ya ofisa si ya kuficha. Auditor General mwenyewe anaandika kwa gazeti. Wiki hii aliandika mambo ya NHIF 7 billion imepotea. Hiyo ni wiki moja tu, next week ataandika ingine, last week aliandika ingine. Kwa hivyo tumesema hiyo tunataka kuona tukiwa wazee, na kutoka sasa hatutanyamaza.
Wakora wameingilia vijana.
Hii vijana wakituambia wazee kumeharibika, tutakuja, na kwa sababu tunajua iko mikora imeingilia hawa vijana wetu. Kwa hivyo tumewauliza watulie kwanza, ndio serikali iweze kujua. Mliona wameweka majina na nini kwa magazeti yenu kuonyesha wale watu wanaharibu kazi. Kwa hivyo tunawaambia vijana watulie kwanza, wasitoke kwa barabara, kwa sababu hata wao wanaweza umia. Kwa hivyo hiyo ni vile vitu tumesema tungetaka serikali ifanye. Ya tatu, hii ufisadi ikikwisha, kazi itapatikana. Kwa hivyo hakutakuwa na haja ya serikali kuweka employment freeze. Wanaweka employment freeze kwa sababu hawana pesa, lakini wakimaliza ufisadi pesa itapatikana, wa unfreeze employment. Ndio hiyo vijana wanakimbia kwa street waanze kupata kazi na hawana shida ingine. Hiyo ndio shida yao, na ndio tunasema tukiwa wazee tunawasikia na tunawafeel, kwa sababu mtoto amesoma na bidii, ako na digrii yake mbili kwa mfuko na hana kazi miaka 3, miaka 4, miaka 5.